Ile ya madada wa kazi mara nyingi kwamba unavyoenda kugonga nyumba unachagua siku ambayo sio Jumamosi wala sio Jumapili, kwa sababu siku zile wenyewe wanakuwa wazee wanakuwa nyumbani, alafu inakuwa mida ya mchana kidogo, wala isiwe Jumapili.
Mm. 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 Kwa hiyo isiwe Jumamosi au eh.
Eh, unatoka mida ya mchana ambao unajua mida hii kila mtu kashaenda kazini, unaenda kubahatisha, unagonga geti, labda atatoka mtu sasa hizi salama, vipi mzee, nimemkuta.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Ina maana vile unavyouliza unataka ujue kuna nani na nani ndani.
Mm.
Mzee hayupo, mama
Kwa hiyo hapo unauliza msichana wa kazi. Mhm.
unamuuliza mama hayupo.
Mm.
Hapa na namba yake naipiga muda mrefu haipatikani.
Mm.
Una namba yake ya Airtel? Mara nyingi anakuwa nayo, au bila kumuuliza namba ya Airtel, namba yake inaita sana, sio kwa anarudi saa ngapi baba? Jioni mama, jioni.
Mm. Mm.
Hajakuachia maagizo yote. Mimi si nipo hapo Tigo Pesa hapo, fundi fundi natengeneza TV.
Mm. Mm.
Aliniagiza nije nimrekebishie kingamuzi cha ndani kwa ndani. Kwani wewe unifahamu?
Yaani kwamba king'amuzi cha ndani kwa ndani
Hiyo unamdanganya tu kwa sababu mara nyingi wale wa upeo kidogo.
hawana. Mm.
Sasa unavyoongea naye vile, twende basi tukaione kwanza. Hebu kwanza ngoja nimpigie niongee naye. Unaitwa nani wewe? Naitwa fulani. Piga, mama, nimefika hapa nyumbani.
Mm.
Nimemkuta fulani. Yaani kitendo cha kumtaja jina lake tu yule tayari anafarijika, anahisi naongea na bosi wake.
Mm. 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 Mm.
Inapokuwa naongea naye, basi nitakurekebisha. Kwa hiyo hela yangu utanipitishia ofisini. Sawa. Naongea mimi hewa lakini.
Mm.
Baada hapo nakata simu. Sasa utakuwa na mfuko wa kubebea hiyo.
Mm.
Mfuko sina, sio nani, basi sasa nitabebaje vile remote yake iko wapi? Ndio unachukua.